Hongereni kwa kushinda mkiwa Sudani bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini pia nyie kwa mmeshinda, lakini pia kuna watu watani pia wameshinda. Hii ina maana gani kijumla kisoka letu?
Sijajua kama wameshinda watani zetu.
Wameshinda goli mbili, Phili pamoja na John Bocco.
Nawapongeza na kama wameshinda ni vizuri, kwa sababu kwa faida ya nchi ni vizuri kama wameshinda na sisi tumeshinda, lakini still na wameshinda goli ngapi?
Goli mbili.
Basi tofauti ni kwamba sisi tumeshinda goli 4 ugenini na wao wameshinda goli 2 ugenini. Kwa hiyo still na wao ni vibonde pia. Yeah.
Kwa hiyo unaiona nafasi kubwa sasa ya Guardiola Kibonge Juma Mgunda kuwapeleka Simba kwenye hatua ya nusu finali?
Amebahatisha tu, amebahatisha na sidhani kama atatoboa. Hawezi kufika nusu fainali kwa sababu Simba iliyozoea kwenda kwenye mashindano hayo na Simba ambayo iliyopo kwa sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema Simba kufika pale walipozoea kufika kwa msimu huu wasahau. Na kisaikolojia wajiandae kwamba hawawezi kufika.
Mayele hat-trick yake ya kwanza, lakini pia imepita muda mrefu sana kushuhudia mchezaji kutoka katika vilabu vya Tanzania akifunga hat-trick kwenye mashindano ya Champions League. Wa mwisho alikuwa ni Mrisho Ngassa. Hii ina maana gani?
Maana yake ni kwamba tumeweza kuandika rekodi ambayo ni ya tofauti. Ni sisi wenyewe ambao tuna uwezo wa kufunga hat-trick kwenye mashindano makubwa kama haya, na haijawahi kutokea kwa timu nyingine. Nadhani hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari unajua kwamba hakuna timu yoyote Tanzania ilishawahi kufunga magoli matatu, nikimaanisha hat-trick kwenye mashindano makubwa kama haya. Nadhani Yanga ndio timu ya kwanza na ndio ambayo inaendelea kufunga magoli ya matatu kwa mchezaji mmoja na anapewa zawadi ya mpira kama ilivyo sheria na kanuni za mpira.
Feisal ameendelea kumwagilia ile marashi ya karafuu. Hii ina maana gani kwa nyinyi mashabiki wa Yanga?
Feisal bwana, mimi binafsi nikimzungumzia Feisal sina taaluma ya kutosha. Ili umzungumzie Feisal unahitaji vyeti. Maana bila kuwa na vyeti ukamzungumzia Feisal utamshusha hadhi, utamshusha heshima. Yaani ili umzungumzie Feisal unatakiwa uwe na ma PhD huko, uwe na madigrii ya kumwaga. Tena ikiwezekana usisomee Tanzania, usomee nje huko Ulaya Ulaya ndo uje umzungumzie Feisal. Maana mimi sina kiwango cha kumzungumzia Feisal. Kwa namna anavyomwagilizia moyo wa Watanzania kwa kweli, yani sitoshi kumzungumzia Feisal. Kwa hiyo ningeliomba Feisal mmwache kama alivyo, tutakuja kumzungumzia labda miaka kama 30 ijayo. Lakini kumzungumzia sasa hivi na hatujakidhi vigezo vya kutosha, hatuna vyeti, hatuna PhD, hatuna degree, kwa kweli Feisal tutakuwa tunamshushia heshima yake. Tumwache kama alivyo kwa sasa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wapenda soka.
Mimi neno langu la mwisho ni kwamba Simba wapo kimataifa, Yanga wapo kimataifa. Ningeliomba basi tuoneshe sasa ule moyo. Unajua kitu kinachotunyong'onyesha ni kitu kimoja. Wanapokuwa wamefanya vizuri wenzetu, bahati mbaya wanakuja kutuzodoa sisi. Of course kwenye kimataifa hatukutakiwa kuzodoana. Kimataifa tulitakiwa tushirikiane. Ingelikuwa furaha sana na ingelikuwa kitu kizuri kuona shabiki wa Yanga amevaa jezi ya Yanga anakuja kusaidizana na mashabiki wa Simba kuhakikisha kwamba Simba anapata ushindi. Na inaweza ikawa furaha kubwa sana kuona shabiki wa Yanga amevaa jezi ya Yanga amekuja kusaidizana na mashabiki wa Yanga katika kushangilia ili kuweza kuleta morali ili nchi yetu iweze kusonga mbele kwenye mashindano makubwa na kuandika historia ambayo haijawahi kutokea. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba hawa wenzetu wakifika tu hatua ambako hatujawahi kufika, au wakifanya tu wakifunga magoli ambayo sisi hatujawahi ama tukitolewa mapema, basi wanaanza kutuzodoa sisi, mara nyinyi sijui nini, mara sijui hivi. Ndio maana inavunja moyo ama inanyong'onyesha kiasi gani kwamba hatujisikii vizuri ama hauwezi kupata ile nguvu ya kusema na kwenda kuwashangilia watani zako. Badala yake utakaa kuwaombea wafungwe uwazomee. Na ndivyo wao walivyo, kwamba na wao wanaweza wakatuombea tufungwe watuzomee. Lakini tungeacha hayo, Sote tukashirikiana, kwa kweli haya mashindano tungekuwa tunafika hatua za hatua ambazo si haba, na tungekuwa tunafanya vizuri timu zetu. Lakini sasa kuzodoana na kila mmoja kutaka kujiona ni mwamba, hasa hasa Simba wakishinda uwaga wanaidharau sana Yanga. Ndio maana na sisi uwaga tunasema bora wafungwe, bora wapigwe, na safari hii hawatafika popote, na tutaendelea hivyo hivyo kama, kwa sababu wao ndo waanzilishi ujue. Wao ndo walianza hata kupokea timu pinzani. Kama mnakumbuka, nadhani waliwapokeaga Mazembe na wakavaa jezi za Mazembe wakati sisi tunacheza na Mazembe. Tena ilikuwa ni mashindano ya mashindano makubwa ya kimataifa. Umenielewa? Kwa hayo nilifikiri kwamba viongozi wangelikuwa wanatukusanya pamoja, mashabiki wanatujengea ule uzalendo kwanza. Lakini sasa viongozi wetu badala yake ndo wanakaa kutukandia na kututukana wapumbavu, wakati wao walitakiwa wawaite mashabiki wa Simba, wawaite mashabiki wa Yanga, wafanye semina kwamba bwana, hebu tuoneshe uzalendo kwanza. Shabiki wa Yanga nendo kashangilie Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Shabiki wa Simba nendo kashangilie Yanga kwenye mashindano ya kimataifa. Tuache kuzodoana, tuache kutaka kujionesha umwamba. Ndio maana mwisho wa siku nakuta kwamba sisi Simba wakifanya vibaya tunaumia, na sisi tukifanya Simba wakifanya vizuri sisi tunaumia, na sisi tukifanya vizuri Simba wanaumia. Umenielewa? Kwa hiyo tukiendelea kuishi hivi hatutafika mbali, badala yake kila mmoja atapambana kimpango wake. Atakayefia njiani huyo huyo anazomewa, maisha yanaenda.
Draw, kwa sababu sisi ni baadhi ya Watanzania ambao tuko Sudani muda huu, hata wewe mwenyewe uko Sudani. Tumekuja Sudani kwa ajili ya kuangalia mechi ya Yanga. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kupata matokeo ya goli 4 ni kitu ambacho binafsi hatukukitegemea. Leo tumefurahi, tumejikuta tuna furaha kwa sababu hiyo.
Technically, unahisi Yanga walikuwepo, nguvu yao kubwa ilikuwepo wapi? Nini kimewafanya Yanga ondoke na ushindi wa magoli 4?
Ni kocha tu. Nguvu yetu sisi kubwa iko kwa kocha. Kwa sababu kocha mwanzo ameona kabisa wachezaji wake wamekosea, walikuwa wanafeli baadhi ya sehemu. Sasa yeye kama yeye ndo akaenda akabadilisha matokeo, akabadilisha mazingira. Akaona kama nimweke huyu anaweza akasaidia hiki, nikimtoa huyu labda anaweza akawa mzembe kwa kiasi hiki, au leo au mpira, kwa sababu mpira una siku zake. Kwamba kwa hiyo technical mimi naweza nikamzungumzia kocha ndio kila kitu, ndio anastahili kupata sifa. Kujisemea Juma Nature anakwambia kila kinga Frengwanya.
Okay. Ukiangalia kipindi cha kwanza hamkufanikiwa kupata goli. Nini ilikuwepo shida kwa upande wenu? Ukiangalia wewe kama shabiki wa Yanga, shida ilikuwepo upande gani?
Ni mpira tu, ni mchezo tu, na ingewezekana hata kipindi cha pili tusingeweza kupata hata magoli kama bado tungeweza kucheza vile vile. Na ndio maana nasema namsifia kocha kwa maana ameona kuna sehemu fulani na udhaifu, kwamba mipira fulani ilikuwa ifiki, mipira fulani hata ikifika kuna watu wanaiharibu, kuna watu wanafanya hivi. Sio ni wachezaji wabaya, hapana, bali ni kwamba inawezekana huyu leo hayuko mchezoni. Umeona bwana, kwa watu ambao tumewahi kucheza mpira kama sisi wengine Spain wapi, tunafahamu baadhi ya vitu, tunajua kabisa.